Course leo ni tarehe 25, ni tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na Watanzania wakazi wa jiji la Dodoma, kwa wale ambao wanapenda kusapoti mziki wa nyumbani. Leo tunazindua The Land of Albert. Ni EP ambayo ina vitu vyake ndani yake vya ziada kabisa, ni vizuri ambavyo leo tunaenda kuzindua, tunaiweka bayana watu pia waweze kuipata, wajue kwamba ndani kuna nini. Ni wasanii ambao wamejikusanya wa Dodoma, wameamua kutengeneza kitu kimoja kizuri sana, na leo kinakuja kuzinduliwa tarehe ya 25 mwezi wa 10 2019. Mimi naitwa Fadhili Komba, twende ndani tukashuhudia ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea, alafu baada ya hapo tutaona.
Kwa namna ambavyo unajituma, na naamini kabisa mafanikio hayaji hivi hivi. Kila aliyefanikiwa kuna njia alizipitia, na njia zenyewe sio njia rahisi, vikwazo ni vingi, lakini mwisho wa siku popote penye nia siku zote mafanikio huwa yanaonekana. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kukupongeza kwa hatua hii kubwa. Ndio tumeanza katika muziki wetu wa Dodoma hatua kwa hatua. Naamini kuna siku moja tutafika, lakini hii ni ishara njema ya kwamba wasanii sasa wa Dodoma mmeanza kujitambua na kutambua nafasi zenu. Na mimi siku zote nimekuwa nikiwasisitiza ya kwamba lazima tuwe tuna utambulisho, na utambulisho ndo kama huu. Unafanya jambo kadri ya Mwenyezi Mungu anavyokujalia, hata kama kwa udogo kiasi gani, lakini linafanyika, ni tofauti na kutokufanya kabisa. Kwa mimi nimefurahi sana siku ya leo kuona kwamba mmejiandaa vizuri, na ninaamini kabisa ya kwamba ukiendelea kuweka jitihada tutafika hatua ya mbali kabisa. Na mimi bahati nzuri napenda mziki, napenda burudani. Kijana mwenzenu, umri wangu haujaenda sana, kwa hiyo naona kabisa kwamba nina deni la kufanya kwa vijana wa Dodoma. Hivyo nataka niwaahidi tu kwamba nitakuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia kwenye music. Mwaka 2016 tulianzisha taasisi inaitwa Dodoma Kwanza. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kusaidia wasanii wa Dodoma. Hiyo ndio lengo langu kubwa kuanzisha taasisi hii. Tunatamani kuona wasanii wa Dodoma wanakuwa, wanafikia katika levels za juu kama ilivyo mikoa mingine, na hiyo ndio ilikuwa kiu yangu. Niliona kama kiongozi nao nafasi ya kuyafanya hayo, na ninashukuru Mungu kwamba kwenye taasisi ile ya Dodoma Kwanza tunazo clubs zaidi ya 7 ambazo ziko ndani yake zinaunda hiyo taasisi. Na mwaka huu tumeanza kwa mfano tu wa club ya dance. Tulikuwa tuna tamasha kubwa sana pale Kilimani la Sakata Dance Festival, ambalo bendi zenyewe za Dodoma ndio waliojaza ukumbi ule kwa mara ya kwanza kwa kiingilio. Na hiyo mimi ndio kiu yangu kuona kwamba mnanufaika kupitia music. Kwa hiyo tumeanza katika hatua hiyo, naamini tunapoelekea huko tutafikia malengo na matarajio yetu. Rai yangu moja kwa wananchi wa Dodoma, tuendelee kuwaunga mkono wasanii wetu, tusiwavunje moyo, tuwe na umoja na mshikamano. Nilichokiona tofauti na maeneo mengine, watu wa Dodoma hasa wasanii, hamna ushirikiano na hampendani. Hayo hayawezi kutupeleka mbali sana. Tuwe na ushirikiano, tupendane, na sisi wengine tutasaidia katika kuhakikisha kwamba ndoto zenu zinafikiwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba na wale wasanii wengine wote kwa niaba ya Breeze ambaye anawakilisha hapa leo kwamba kila mmoja aje na jambo lake kama ambavyo amefanya Breeze leo. Akifanya kila mmoja hivyo, naamini kabisa italeta chachu kubwa.
Na kupitia chachu hii kubwa tutaendelea kuibua vipaji vya wanamuziki wengi sana. Hivi sasa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Shughuli nyingi za kiserikali zinafanyikia hapa. Huwa najisikia vibaya nikiona katika shughuli za hapa wanatafutwa wanamuziki kutoka nje ya Dodoma. Na ndio maana nilikuja na wazo, nilishamwambia Breeze na wenzake na niliahidi kusaidia tutengeneze na sisi wasanii wale ambao mtakubaliana, tutengeneze hata kama bendi ya Bongo Flava hivi kama ilivyokuwa ya Moto Band, na mkaimba pamoja na nyimbo za mapenzi na zingine za burudani, lakini pia mkaimba nyimbo za kizalendo na za kitaifa, mpate fursa ya kazi nyingi ambazo zitakuja Dodoma hapa. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu pia kwa wanamuziki wa Dodoma. Hivi sasa kama mbunge wa hapa Dodoma, wakati naomba kura vijana wenzangu mwaka 2015, moja kati ya ahadi yangu ambayo niliitoa ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wasanii, na leo nina furaha kusema kwamba at least katika historia ya hapa Dodoma kuna jambo tumelifanya kwa ajili ya wasanii. At least tunalo jengo pale Bairodi ambao ni ofisi ya taasisi ya Dodoma Kwanza, ambayo ndani yake ina studio, na kwenye studio kule nimeshapokea vifaa vya kwanza awamu ya kwanza, nasubiri vifaa vya awamu ya pili vinatoka Marekani kwa ajili ya kufunga kwenye studio ile kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wa Dodoma. Lakini vile vile kwenye ile jengo kila klabu tumeipa ofisi yake pamoja na kompyuta yake ya kufanya shughuli zake. Kwa hiyo at least tumeanzia sehemu na tumetengeneza ukumbi mkubwa kwa ajili ya mazoezi kwa wasanii mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumeanzia sehemu, lakini naamini kabisa kwamba tutaendelea na tutafika huko mbali. Mwisho, nimefurahi umemtaja Albert Mangwair kama ni kati ya wasanii ambao unawakubali sana na kila mmoja anafahamu namna ambavyo Mangwair ameitambulisha Dodoma kupitia Chamber Squad. Nikuombe Breeze, kama ndio ndoto yako hiyo, basi ufuate nyayo za alikopita. Alikuwa msanii mkubwa ambaye taifa hili lilimheshimu, na bado unao nafasi ya kufanya hivyo. Hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua, kila jambo linawezekana. Nataka nikutie moyo kwamba hayo yote yanawezekana, tuendelee kuwaunga mkono ili tuweze kufikia azma hiyo. Baada ya kusema hayo, nikupongeze tena kwa jambo hili kubwa, na sasa niko tayari kwa ajili ya kuzindua EP yako.
Mheshimiwa samahani, ningependa M2B tuje tuungane hapa kwa ajili ya kuzindua Bernardo Albert Mangwair EP. Kwa heshima 2B tafadhali pia nakuomba uje mbele hapa. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuzindua EP ya Bwana Breeze inaitwa Bernardo Albert.
Tayari eh?
Tunaizindua baada tunaifungua kwa mara ya kwanza kabisa.